Kwa kweli mnavyotuona hivi, tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu katika nyumba za kupanga, lakini kwa kupitia mikopo hii saa hizi sisi wote watano, kila mtu amejenga nyumba ya kwake, ana kwake, na marejesho mnaona tunarejesha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, mtufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Zimefika,
Tunashukuru sana serikali kwa kweli.
zimefika na atakusikia.
Na ndio maana unaona tunaendelea kukomaa. Tuwe mfano kwa watu wengine.
Kabisa.
Mkiangalia sisi ni walemavu, lakini bado umri wetu sisi ni wazee.
Ndio.
Huyu ana miaka 74, mimi nina miaka 64, huyu ana miaka 65.
Mbona bado dogo kabisa?
60. Kwa hiyo bado tunajitambua na bado tuna uwezo wa kukomaa mpaka tukafikia pale ambapo Mungu mwenyewe atakapoanza.
Amina.
Na sisi
Asante sana.
Tunawatakia heri na baraka.
mimi nashukuru sana kwa niaba yetu. Hii kazi tumezianza tukiwa vijana mpaka tumefikia hatua hii ya kufikia kuwa wazee, mpaka tumekuja kufikia haya matunda ambayo tunashukuru sana serikali yetu na rais wetu pamoja na uongozi wetu. Ni jambo la kushukuru sana. Tunapenda tena kama mtakuwa mnatutembelea na kutuhamasisha ili tuweze kupata nguvu zaidi na sisi kuweza kuwashawishi wengine, kundi likawa kubwa katika kupiga hatua ya kimaendeleo.
Asante sana.
Mimi ni hayo, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Basi bwana, hii ni kamati ya Bunge. Tuko wabunge hapa, tumetoka maeneo mbalimbali, lakini kazi yetu ni kuangalia, tunafuatilia mikopo hii ya fedha za vikundi na mikopo ya watu kama nyinyi, vijana, wanawake, kuona namna ambavyo wanaweza kuzifanyia kazi na kuzirejesha. Ndio kazi kubwa tunayofanya, na sasa hivi tuko Mpanda tunaangalia huu mfuko namna unavyonufaisha watu wengi. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba wenyewe mnaridhika, mmekopa mara ya kwanza mkalipa, makopa mara ya pili mnalipa vizuri. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba mkimaliza mtalipa zaidi, na hilo jengo litakapoanza basi muwe na mkopo mkubwa na mpewe mashine nyingi zaidi.